Huyu hapa ni Mamy Baby, mtangazaji wa kipindi cha XXL Clouds FM, lakini pia ni CEO na founder wa taasisi ya Dadahood ambayo imekuwa ikijishughulisha na shughuli za watoto wa kike kwa haswa kwenye upande wa entertainment. Siku ya leo bwana, wamezindua tena tamasha la The Orange Concert ambapo kwa mwaka wa 2020-2023 mwezi Machi itakuwa linafanyika kwa mara ya pili, ikiwa kama utakumbuka mwezi Machi mwaka huu 2022 tarehe 8 ilifanyika kwa mara ya kwanza. This time tena wamerudi tena, wanatarajia kuifanya mwakani na wamekuja na mipango thabiti, ambapo pia kwenye swala la uchangishwaji kutakuwepo na namna ambayo wao wataelekeza kwamba fedha hizo zitaanza kufanya nini haswa kwenye shughuli za watoto wa kike. Lakini si hivyo tu, kubwa jingine ambalo wamelitambulisha siku ya leo ni tuzo za wasichana. Achana na zile tuzo za kina mama au tuzo za wanawake, wao wamekuja na tuzo za wasichana. Huyu hapa Mami ana ufafanuzi zaidi kuhusiana na hilo.
Mi naitwa Mkue Sale, lakini wengi wananifahamu kama Mamy Baby. Ni mtangazaji kutoka Clouds FM, lakini pia ni founder na CEO wa taasisi yetu ya Dadahood. Taasisi ya Dadahood of course tumejidhatiti zaidi kutumia ubunifu, burudani, lakini pia wasanii na watu mbalimbali maarufu katika kuleta mabadiliko chanya katika jamii yetu. Walengwa ni wasichana, watoto wa kike, na kupitia watoto wa kike tuliopo kwenye tasnia ya ubunifu, burudani na umaarufu wetu, basi tunautumia kwa ajili ya manufaa ya kuijenga kesho ya wasichana wenzetu. Na wasichana wenzetu wako wapi? Wengine wako mtaani, lakini kuna wengine wako shule, wako sehemu mbalimbali ili waweze kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hata kama hatuwafikii moja kwa moja, lakini tunakuwa tunatoa pia knowledge kwa ajili ya ku build up mindset zao na at least waweze kujitambua na waweze kujua ni njia gani ambazo wanatakiwa kwenda. Kwa niaba ya uongozi wa taasisi yetu ya Dadahood, leo tarehe 15 Disemba, napenda kutangaza kwamba tamasha kubwa lile la kijamii la The Orange Concert kama ambavyo mnaona huku nyuma litafanyika kwa msimu wa pili, litafanyika kwa mara nyingine tena tarehe 8 March mwaka 2023. Tarehe 8 Machi tunafahamu ni siku ya wanawake duniani, ni siku ambayo tunasherehekea mafanikio mbalimbali ambayo watoto wa kike wanayafanya. Kwa hiyo sisi kama ambavyo mtakumbuka, mwaka huu pia tuliweza kufanya tamasha hili la The Orange Concert ambalo linalenga kuleta mabadiliko katika jamii, na kama mtakumbuka tulifanikiwa kuchangia timu ya watoto wa kike, timu ya wanawake ya Twiga Stars, na mwaka unaokuja pia tunalenga hivyo hivyo kuleta mchango katika sekta nyingine kwa kuwalenga mabinti, hivyo pia tutawataarifu ni social cause gani nyingine ambayo tutaifanya. Kama tuliweza kufanya hiyo fundraising kwa ajili ya Twiga Stars na ikasaidia kuwasogeza kidogo kwenye mambo yao ya mpira, na kama ambavyo mnajua timu za wanawake kidogo zinasahaulika tofauti na timu za watoto wa kiume. Kwa hiyo tuliona kabisa ni jinsi gani ambavyo tumetengeneza impact kubwa kabisa katika kuwapush ama katika kupush soka la wanawake. Kwa hiyo baadaye pia kadri muda unavyozidi kwenda tutawatangazia pia tutajikita kwenye social cause gani na tutashirikiana na wizara gani kwa ajili ya kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya kusaidia watoto wa kike wenzetu. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima naomba kutambulisha pia kipengele kipya katika The Orange Concert ambayo tutaifanya mwakani tarehe 8 March 2023. Huo ni msimu ujao. Kwa mara ya kwanza katika The Orange Concert tutakuwa na tuzo za wasichana. Tumeona kuna tuzo mbalimbali zinafanyika, lakini mara nyingi zinalenga wanawake ambao tayari wameshahaswa hapa katikati wako kule, lakini kuna wasichana wengi ambapo sasa hivi ninavyoongea wanapambana katika mambo mbalimbali kwa ajili ya kuitengeneza tu jamii na kutusogeza mbele kwa ajili ya jamii nzima ya watoto wa kike. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tuzo za wasichana katika tasnia na sekta mbalimbali ambao tutaita The Orange Awards kama ambavyo mnaona The Orange Awards. Kwa hiyo tumekuwa na wasichana na mabinti wengi wakifanya mambo makubwa ya kuleta mchango katika maendeleo ya uchumi, kijamii. Hivyo taasisi yetu ya Dadahood imeona kuna haja ya kuwatambua na kuwapa pongezi na kuwapa hamasa na kuwahamasisha wasichana wengine wenye ndoto Kuwa wasichana bora baadaye. Mkiangalia industry yetu, kama ndugu zangu waandishi wa habari, mimi najua tuko kwenye industry yetu kwa pamoja, lakini mara nyingi tunapenda zile story ambazo zina drama, lakini tunasahau kuna upande mwingine wa wasichana ambao wanafanya vizuri sana kwa ajili ya kutengeneza kizazi bora. Hawa pia nayo inabidi tuwatazame kwa macho mengine tofauti na kuchimbua, tuone wanafanya kitu gani. Tuwatengeneza generation ambayo itakuwa nzuri sana kipindi cha baadaye, na kuliko tuwe tuna generation ambayo ina madrama queen, leo ana hiki, leo ana hiki, umeelewa? Kwa hiyo tunataka tufanye hivyo. Kwa hiyo tuzo hizi za The Orange Awards tunazitambulisha leo kwenu na zitalenga sekta ya burudani, biashara na kijamii. Yes, Funguka Campaign ilikuwa ni kwa ajili ya kurudi hivyo hivyo kwa jamii na kuangalia ni changamoto gani ambazo wanazitumia kama wanazipitia. Kama sasa hivi mtagundua kumekuwa kuna hii vitu ambavyo tunavipigia kelele kuhusiana na afya ya akili. Unaona fulani sijui amefanyiwa ukatili huu wa kijinsia, huyu ameuawa, huyu amefanya yes. Kwa hiyo tukasema jamani, kuna kila sababu ya kuzungumza na hawa watu ili tujue ni kitu gani hasa ambacho kinawasumbua. Ukishare huyu, akishare yule pale, unagundua kwamba mwenye tatizo sio mimi peke yangu, na hapo hapo tutatafuta njia ya kwenda. Lakini kama ambavyo mnajua, Nandy amekuwa kwenye safari ya maternity wanasema, kama mtakumbuka kipindi kile tumeanza alikuwa yuko katika ujauzito, akaja akajifungua, akaja kwenye ndoa. Kwa hiyo hii kidogo tumeipa time, ni kitu ambacho kipo na tutakifanya kwa siku za usoni.
Orange Concert ya mwaka huu mwezi wa tatu tuliweza kuchangia some amount ya ahadi zilikuwa zaidi ya milioni 300, lakini tunashukuru Mungu kwa asilimia 80 watu ambao waliahidi waliweza kuchangia, na mchango ule ulitumika kuwasaidia Twiga Stars nadhani kwenye shughuli zao za kwa michuano ya CAF, eh?
Kutoa.
Ni CAF nadhani wasaidia kwenye michuano ya CAF, na kama unavyojua uendeshaji wa uratibu wa shughuli za mpira zina gharama kubwa sana. Kwa kile kiasi kidogo kidogo kilisaidia kwa sehemu ndogo ya shughuli zao zote. Lakini pia Orange Concert kwa mwaka huu ililenga pia kwenye upande wa kutoa elimu juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia uliopo kwenye tasnia ya football kwa wanawake. Kwa hiyo kwa kiasi kile kile kilisaidia pia kutoa knowledge kwa wasichana ambao kwenye football industry. So hata Orange Concert ya inayokuja itakuwa na social cause, lakini ikiwa inalenga kutoa elimu pia kwa wasichana kujitambua na pia na jamii juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia.